Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hekima aliyompa Mwenyezi Mungu ya kuamua kwamba fedha zile ambazo tumepewa kutoka kama mkopo kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF zitumike katika kuimarisha mifumo ya kuwezesha jamii kujiandaa vyema kukabiliana na magonjwa mbalimbali, si uviko tu. Na kwa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo tulipewa hela shilingi zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 kwa kujenga madarasa 86. Na hapa ni shule ya sekondari ya Nasuli ambako imepewa madarasa matatu. Bahati nzuri walivyo wabunifu hapa wamejenga kweli madarasa matatu, ujenzi unaendelea, na hili jengo mnaliona liko kwenye asilimia hii ya kuwekwa renta ni karibu theluthi moja ya madarasa tuliopewa halmashauri ya Namtumbo yako katika ngazi hii. Lakini wiki hii kufikia Jumamosi majengo yote ya madarasa katika wilaya ya Namtumbo yatakuwa yameshafungwa renta na tunajiandaa kupaua kwa wiki ijayo. Na baadhi ya kamati za ujenzi kama ni kwa kawaida tulivyojifunza kutokana na ujenzi wa madarasa ya awali, tuliona kwamba mifumo ya usimamizi haikuwa mizuri sana, lakini safari hii nikabadilisha mfumo kwamba wenye viti wa zile kamati lazima wawe ni wananchi kutoka kwenye maeneo ambayo hii miundombinu inajengwa. Kwa hiyo wenye viti wa kamati hizo ni wanavijiji, na tulijiwekea utaratibu kwamba kwa agizo la serikali la kwamba hiyo miradi itekelezwe kwa haraka haraka, tukasema ujenzi utafanyika kwa awamu, awamu ya msingi, awamu ya kujenga boma, awamu ya kufunga renta na kuweka tofali juu ya renta na hadi kupaua. Hizo ndo awamu ambazo nazo zina muda wake. Kwa mfano mpaka msingi tuliweka ni siku 7. Kupandisha boma siku 7. Kufunga renta hizo tumesema ni siku 4, na baada zinazofuata ni kwa ajili ya kukamilisha taratibu zingine ambazo zinakuwa zimebakia. Na ndivyo mnavyoona hatua inavyoenda kwa kasi sio ya kawaida.
Naitwa Mwalimu Dafrosa Chilumba, mkuu wa shule Nasuli Sekondari. Idadi ya wanafunzi niliokuwa nao Nasuli Sekondari ni wanafunzi 1211. Madarasa yaliyokuwepo sasa mpaka sasa hivi yalikuwa ni 22, ambapo nilikuwa na upungufu wa madarasa 8. Kwa ongezeko la madarasa 3, maana tayari nishapotatua tatizo la uhaba madarasa pamoja na viti pia, kwa sababu kila darasa linalokuja lililojengwa litakuja na viti vyake pamoja.
Kwa jina naitwa Shamira Ismail, kidato cha 5 HG. Madarasa ambayo yanajengwa na serikali yanaweza kutusaidia wanafunzi kupata maeneo maalum ya kusomea na kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani kutokana na madarasa yalikuwa machache.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Sili, mwanafunzi wa Nasuli High School Form 5 HG. Kwa kujengea madarasa nashukuru kwa sababu utapunguza ule msongamano wa watu madarasani.